YouTube channel. We go by the name @the_caretaker. Please subscribe, like, share and comment to our YouTube channel. Hapa tunakuletea vipindi kalikali, comedy shows, motomoto and podcasts. Thank you.
Yeah, I go by the name Flavin.
Yeah. The right hand side of the man, the caretaker mwenyewe ni mimi Young_NJE.
Wazi wazi. So leo tuko na story motomoto hapo hivyo. And nilikuwa nachapia mamori wangu hapo hivyo about a certain, we are not being tribal, but there's a certain tribe in Namibia. It's called the Himba tribe. In the Himba tribe, when a friend visits a friend, tuseme saa ni ndume inatembelea ndume mwenzake, like seme saa ukam kwangu, mimi nafaa hiyo night kuku offer demu yangu ulale na yeye kama gift.
Namibia.
Yeah.
Hiyo ni perfect spot. Hmm?
Unasema aje?
Ah, me I think hiyo si poa.
Kwa nini?
Mbona?
Imagine msupa wangu like nimeinvest na yeye unacheki. Alafu unakuja alafu unamkula.
Sasa ai, si ni fair game. Si yani ni mgeni.
Eh, yuko single.
Eh.
Unajua
Si ni macha wangu, tuseme ni macha wangu Kenya, nimekuja Namibia.
Mm.
Then si ni vizuri kukuentertain.
Majamaa single wao kaa hawa wanaweza opt hivyo, but me according to me bana, hiyo stuff iko fiti bana.
Mm, sema tena.
Imagine sasa ati mimi nimetoka bedroom nimekuja kulala sitting, then nasikia nduru huko bana bedroom na ni beshte yangu anafanya hiyo maneno. Hiyo story haiko sawa.
Lakini tukiongea hivyo kwa morals ndo haina, lakini as Africans si vibaya sana.
Si vibaya sana.
We consider each others.
So you see, unaona the ubaya part of it. Juu unasema si mbaya sana. So as in, so ni mbaya but si
Si mbaya sana yani like morals ndo haina nini.
so ni mbaya. The fact that ume accept ni mbaya,
Mbaya.
ni mbaya, si ndio?
By the way, kitu ishaikuwa like sijui the Masai, no the Masai.
Masai eh.
Tuseme uko umeisha ulikuwa like Moira Moran kitu kaa hiyo. Like wewe ukienda alafu ulikuwa hapo upate kumekuwa ile mkuki hapo nje. Like unasikia oh, unajua kuna mtu na hawezi bisha, hawezi bisha like
Unajua kuna mtu hapo, kuna mtu
Unaenda place ingine yenye hakuna mkuki, unapandisha unapanda mkuki hapo hivyo, then unaingia.
unaweka yako hadi kani kwa jirani.
Hiyo story okay, si fiti. According to me si fiti.
inakuwa payback.
Sasa juu tuseme kama saa hii tuko mwezi wa mapenzi, si ndio?
Mhm. Mm, Valentine's.
Sasa saa hii tuko yeye Valentine's.
Valentine's. Oh.
Niulize, tukirefer to that back, msupa wako uliona usiku best yako ali kugongea. Are you supposed to kugift hiyo msupa ama ni huyo mwenye alimgonga anafaa kugift? Other than that, jana hiyo story. Jana uligiftiwa?
Jana mimi nilikuwa nadhani hadi ni Boxing Day.
Mbona?
Juu unaona watu wanapewa ma gift gift gift. Hii kitu mimi inakuanga nika iko unfair hivi.
Mbona?
Like unapataje mtu ameletewa gift hadi ana giftiwa hadi na pesa, unaona? Time mimi hadi life yangu ilianza nikiwa chini, niko mdogo, like ni ile tu ni worst, unaona?
Si ni mapenzi?
Mapenzi hiyo sasa ndo mi
Like unaona Valentine ni day ya kushow love to our loved ones. Maybe hata ni kama ni familia, but kushow love sana sana ni kwa maybe the couples, is in spouses hivyo.
yeah.
Unaona love, and you can manifest love by maybe kuspoil mtu. Si lazima ati ikue ni ile ati
Ni
unaweza pia mfanyia kitu yenye ni poa, si lazima ati umpe pesa, but at the end of the day ukume umenini. Sasa juu ni mwezi wa mapenzi na sisi wote najua sasa hii hatuwezi sema ati tuko na mabibi ama tumeoa ama tumefanya stuff kaa hiyo, but kuna ile time yenye maybe ukiwa mdogo ushaikuwa na ka first love. Si unaweza tuchapia story kaa hiyo, mtu achape yake, mimi ni chape yangu, huyu achape yake, hivyo hivyo hivyo, si ndio?
oh, first love, first love.
Mm.
FirstLove siwezi kosa.
Yako ni gani?
FirstLove yangu nilikuwanga
Uko class?
grade 4, grade 4 ndo inaitwa sahi. Hiyo time tulikuwanga class 4. Mi class 4 nimeona msupa. Sina kanina isingi sasa. Nikaa leo nafungua roho. Hii kitu sijaambia mtu mwingine.
Open up. Maybe hadi anakuwatch pale hivyo at least.
Maybe ako hapo ananiona.
Anakuwatch pale hivyo kunini aone alifanya kitu mbaya.
Ka FirstLove yangu ikuwa as planned. Nimekuwa yani nilikuwa na challenges mingi, like ulipata hiyo ndo nataka, unaona? Ya kuwa ananitakanga, unaona?
Sasa mimi nikajaribu terms kama mbili hivi, unaona? Nikaweka effort yangu yote.
Bado unatupa mistari pale hivyo.
Mistari natupa.
Jaribu jaribu tu.
Najaribu yangu yote.
Nitajipa tu. Kwenda juu.
Mimi nikaona
Sasa hiyo ilikuwa ni ile ya kutuma beshte ama ni ile ya kuandika leta unampelekea
zote. Mimi nilikuwa najaribu hadi naandika leta naweka kwa bag. Unaona?
bag yake?
Hapo kwa ile diary imeandika assignment. Ile akifungua kwanza aone letter, unaona? Before afanye assignment.
Yenyewe ni venye hiyo time hatukuwa tunajua mambo na masimu, tungepita tu simu hiyo time bwana.
But alikuwa amenifanya simp mbaya sana. So like ni ile mimi naonanga alifanya vibaya. Ama ni mimi nikafanya vibaya bado, ama nikabite so big yenye singeweza kuswallow, unaona? Mimi nikaona huyo juu amenikataa, wacha niende mwenye ako chini yake. Nikaona ile dem anakuanga rejected kwa hiyo daro yetu kabisa. Mimi nikaenda. Akanikataa, unaona? Mambo ikakuwa worse.
Lakini kwani hebu nikuulize, kando na hayo, okay yes, kuna ile fact yenyewe wewe unatupa mistari yako. Okay, maybe unaweza kuwa mistari yako haikuwa inafika fiti.
Mistari nilikuwa nasaidiwa na jamaa wangu hapo.
Then
Kuna jamaa wangu alikuwa hapo tu.
so unajua maybe ulisaidiwa mistari by confidence hukupewa. Then kuna story nyingine, maybe ulipewa mistari lakini maybe your time na venye ulikuwa unakaa, as in ulikuwa unakaa venye unataka, unaona?
Tuwezi sema nakaa vile nataka.
Eh,
Like hadi kana nakaa vile nataka, si ndio? Nimeshuka chini hadi ule the sisi sema ni the worst kwa binadamu. Nikashuka chini hadi kwa huyo dem mwingine.
Akai fiti.
Huyo mwingine. Nikatoka kwa mwenye nilikuwa nimechagua mimi mwenyewe, unaona? Sasa unaona hadi ange consider one hata kama nakaa vile nataka, lakini nimeng'ang'ana yangu, unaona?
eh.
Mimi nimejituma.
Mmekataa nyinyi wote.
Huyo akanikataa. Hiyo ni grade 4. Nikashuka grade 3. Nikasema maybe bado huku ni juu sana kwangu, unaona? Nikasema mimi
Bedha hadi si tunaambiangwa ukitaka kuoa bibi unatafuta mwenye ako chini yako. Hapo ulifanya kitu poa kushuka chini. So after uli
nisikiza wahenga. Kusikiza wahenga hivi. Nikashuka chini. Nikaenda nikatafuta mali huko. Class 3. Nikatafuta mali kidogo kidogo hivi. Hadi before niende mbali. Akasema mimi nitakusema, unaona?
Lakini mapenzi ya utotoni bana.
Ay, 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 ay.
Nikasikia mimi nitakusema, unaona?
Ay, ni mbaya wa.
Mimi ile tu naingizia hivi. Nikaingizia. Like hadi ilikuwa worse. Like nikaona nika hiyo nyota sina.
Una nyota ya mapenzi.
Nyota ya mapenzi ndio sina sasa.
Sasa hapo tuko class 3.
Tuko class 3.
Kama kushuka.
Nikashuka 2 to make the matter worse. Hapo sasa ndo nilifika mwisho. Unaona ile unafika pahali unasema mimi hiyo imetosha.
Ay, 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 ay.
Kufika 3, kufika 2 ndo nili give up. Nikasema zii. Kaa hivi ndo kunaendanga, acha mimi nikuwe nje.
Mm.
So 4 nimeshindwa wote. 3 2.
Three.
Ai, mimi nikaona sasa hapo shida si ati ni mistari ya manini.
Shida ni wewe.
Shida ni mimi.
Kwani ulikuwa unakaa aje?
Unaona? Tatafuta picha yangu. Hiyo picha hadi inafaa kuwa nimeipin pahali.
Eh? Within pahali bana uambiange watu. Sasa okay, saa hii okay, tunasema that was in the future. Sasa uko na msupa?
Bado.
Au hiyo mambo ulicholea?
Tangu hiyo day, hiyo kitu iliniweka uoga. Uoga mingi.
Tunaambianga usi give up. Maybe saa hii ndo unaweza pata perfect match. Mwenye maybe atakukubali.
Lakini hiyo tukiangalia hiyo, it was so expensive, man.
Why?
Yaani ilifanya nimefanya vitu mingi, lakini bado sikuget ile nini kitu nilikuwa natakanga kwa hiyo nini relationship, unaona? So hapo ndo mimi nilimalizianga hadi wa leo. Maybe tu nikiheal, tuseme tu nitaheal pole pole, mambo itakuwa fiti.
Sasa na wewe first story yako.
Basi niulize before tufike hapo. Hii like hii love ya utotoni. Kwani ni nini like si tuko tunataka like sahi tuko watu wakubwa mnajua kile tunatakanga, si mnajua. Tunafanya kazi for that thing.
Yeah.
Kila kitu ni for that thing. Lakini utotoni njoo huku unajua hii mambo ati sijui oh the cable enters in the pot. Yeah.
I think hapo kwa utotoni ilikuwa ni ile tu like unataka kufeel like unajua kuna ile yenye unasikia maybe best yako, as in, naweza sema ni peer pressure juu unasikia best yako ako in love but yeye
Definitely. Hadi mambo yote ya relationship ni manini, peer pressure. You know.
sema ni peer pressure mzee, utapata tu mtu once na utaacha hiyo mambo ya kusema ni peer pressure.
Mseme ni mimi, mseme ni mimi. Kuna venye mnapush inakuwa side yangu.
Eh, but sa venye nasema ni like kuna venye maybe hiyo time ilikuwa peer pressure, unaona like una feel unasikia best yako anakuchocha maybe ako na kadem.
Ifai kuwa side yangu. Yeah. Super.
Actually pia mimi Nilikuwa mdogo, kuna kadem nilikuwa nimemezea, unaona? Like tunasoma na dem class moja na unajua mimi sasa like huyo dem ati alikuwa na perform sana, unaona? That's why nilikuwa nampenda.
Mpenda.
Like ile nampenda
Ni kuperform sana.
si juu ya kuperform sana.
Kuperform, kuperform, kuperform.
Yes, okay, tuseme maybe alikuwa ame perform ya masomo.
Perform. Oh, ah.
Oh, ungeanza na masomo.
Like so mlikuwa class, actually pia sisi tulikuwa class 3 hapo, class 4, class 3, it was class 3, class 2 maybe hapo hivyo. Basa ni ile yenyewe unapenda mtu but umwambii. Unacheki? So mimi actually nilikuwa naambia hadi best yangu, huu dem ni dem yangu. Sasa dem hajui. Una get?
Yeah.
Like sasa mimi kwa ndoto zangu nilikuwa na updates but yeye ni date, unaona? Like ile siku hizi zenye unapatanga uko na mpoa but mpoa hakupendi, anapenda as in unayependa anapenda mwingine na yeye mwingine anapenda mwingine.
Napenda mwingine. Sasa iko tu.
Ufala ufala. Sasa hebu yako.
Okay, mi yangu we. Wa yangu itakuwa moto moto, acha nitoe. Mi yangu ilikuwa my first love, ilikuwa tukiwa back in 2000 and something. Nilikuwa class 5. Nilikuwa nimetransfer na kuja hii shule fulani, sasa sijua jina. So ilianzia na group fulani hapo, nimeingia niko newcomer, tukakuwa invited like maboys pamoja, unacheki. Wakaanza tukaanza kuongea story fulani ya like madem kwa hii class, ni dem gani anakuwa mrembo. Okay, so mmoja akashinda. Huyu mmoja like ndiye alikuwa the best. So mimi ningejua, singejua yeye ndio the best kwa sababu nimeingia tu. Sijaona wasichana wote.
Alikuwa Beyonce, Beyonce wa hizo enzi.
Hawezi like jump to the conclusion ati yeye ni huyu. So kusema hivyo nikaamua okay, huyu ndio mrembo eh. Acha mimi nitamuendea. So like tuko one girl na wanaume almost watano. Nikiwa mmoja wao tunataka kuendea huyo msupa. Ome kaanza tu ile tu ya ati fulani ati umekaa tu class hivi. Ndio ilikuwa tamu by the way hii. Umekaa hivi class, mnasoma, mwalimu anafunza, alafu like alikuwa amekaa place pale. Mnaanza kuangalia na hivi. Akiangalia unatoka hivi. Unarudi hivi.
Yeah.
Unampata na kuangalia like unacheki. Ilikuwa tu hivyo hivyo. Alafu baadaye
Baadaye baadaye.
yeye ndo alikuja akaniandikia like letter fulani. Tulikuwa na best friend yangu mimi pia tulikuwa tunataka huyo msupa.
Yeah.
So okay, best friend yangu alichukua hiyo paper akaanza kusoma. Ndio akaniletea baadaye. Alianza kuandika sijui kuhusu oh venye ananipenda sijui nini, na akaandika hapo mwisho ni reply.
Yeah.
So mimi nikajua hii game nimeshinda.
Sasa hii time mlikuwa class?
Hiyo tulikuwa class 5, 5, 6, 7 hapo.
Na so hapo mlikuwa watu wakubwa kidogo.
Mi si watoto hapa. Nilikuwa grade hiyo 3.
Mlikuwa mshamea tufudhi.
So unajua the adolescent stage. So kitu yenye ramba ni ati distance. Distance imekuwa my great enemy.
Nikaa shetani.
Imekuwa
Distance ndo your worst enemy.
kwa sababu hiyo siku nilikuwa nimeplan like saa kuenda like kumpelekea hiyo letter fulani ndio ilikuwa imesema sijui.
Reply.
So like me sikuwa nipeleke like actual letter. Nilikuwa niende kama as the man I am. Nenda saa kwake.
Leta iko ndani yako.
Sema kuwa na mom, African mom. Unaenda wapi? Kuisha. Kutoka hapo by the hivyo ndo ilikufa.
Kwa sababu by the way ilikuwa fiti juu mamako alikufunza kukuwa na discipline.
Eh.
Wache mambo ya watu wazima kuwa mdogo.
Eh.
Kama namna gani?
Mimi nilikuwa heartbroken, unaona huyo?
Ulifeel heartbroken?
Kwa sababu check hadi hiyo hadi si shida. Baadaye alikuja akanichat after maybe 3 months hivi. Kuja akanichat na ilikuwa simu ya sister yake. Tukaongea ati sijui ati anataka alikuwa isa tu yangu bado, lakini kamuuliza tunaweza kwa kitu moja. Hapo sasa nilikata official.
So maybe hadi hiyo time maybe alikuwa alikukataa.
Ah ah, ni aliniandikia letter wa kwanza.
Sasa unaona hadi unafaa ushukuru madhe.
So kwa maisha yake alikuwa isa, yeye alisema shida ilikuwa hii ati ni mimi sikuwa interested, unaona? Na ukiangalia side ya part of my story, si ati sikuwa interested. Nilikuwa into her. I wanted that. Lakini inge make.
Sasa hii story ya mapenzi inakupeleka aje?
Okay, sasa hii ama? Sasa hii ni kama tu
Unajua msupa wako ana watch na wanaume hawajui kusema wana date. So ongea ukweli.
Bado sasa hii tuseme tu ni distance eh. Imenifuata, it is a curse na alinicursed at dead.
Usijali. So mi pia nimekuwa na story twingi twingi sana about your first love.
But sana sana chenye ilikosa zenio maybe kutokuwa pamoja ni distance. Unapata maybe mtu amehamia na ima yenye ulikuwa unacheki. Sasa mnakaa maybe mna date for, ni kudate sasa sure ama ni friendship?
Ni kupush, nakumbuka by days kupush.
Okay, ati kupush. Ni nini mna push at that time na bado mko watoto? So as in ile mnakaa kaa pamoja and maybe unapata mtu amepiga transfer wakahama akaenda shule nyingine, maybe tuseme mamake ako places zingine, maybe ako tao, kwa hivyo anachukuliwa anaenda kusomeanga tao, stuff kama hizo. But then majamaa niwaulize, kuna like unapatanga day ya Valentine sana sana maboi ndo huspoil madem, si ndio? But pia unapata pia madem wenyewe wanajitolea wanakuja kuspoil maboi majamaa, si ndio?
Kuspoil majamaa.
Sasa niulize, in maybe in this life tunaishi saa hii, who should do that task of maybe spoiling one another? Is it the girl, the boy or both of them? Nani anafaa kufanya hiyo kazi?
Mimi naweza enda nao niseme both.
Mbona?
Juu hii kitu ni mutual, si ndio? Ani gift, ni mgift, ni mgift, ani gift. 50-50.
50-50.
Eh.
Unasema aje?
Okay, me as hard as I want to disagree, siwezi.
Huwezi ya disagree hapo.
Hii kitu relationship ni a team. Msichana na boy moja pamoja.
Eh.
So like mi nadhani inafaa kuwa like set nadhani it should be mutual. So like mi nakugift, unanigift. Na kama umeona hizi package fulani zinakuja like za maboy, watch inakuja, watch belt fulani hapo na some things hapo pia marashi. Mcheki vitu kama hizo. Sasa dem akikugift kitu kaa hiyo, so uta feel appreciated. Kwa umeishi kuspend na yeye like most of the time obviously.
Lakini hufai kudepend na dem ati akuwa na kuspoil ama kugift nini.
As for me pia naweza sema like we kaa ndume, we jitume, unaona?
Like
As in usi expect ati msupa wako ndo anakufanyia hizi vitu. Kuna venye dem akikufanyia hizi stuff pia yenyewe mwenyewe huku dharau. Unapata like wezi like maybe tuseme for example na si ati tuna advocate for cheating, but tuseme umecheat kidogo hivi na kuspoil na unaenda una cheat, oh sijui nini sijui nini, oh nakulea like unaona, si unapata hizo stuffs.
Lakini wewe yako plan yako.
Plan yangu si kucheat, but niko
Eh. Lakini huwezi tu con nini.
Haizi kutuconvince hapa Jimmy.
Huwezi tu convince ati hiyo yako ipo unajitetea.
Ati mwanaume ajitume hapa.
Mwanaume lazima ujitume ndio at least umake mama proud. Na ndio maana mnaona hapo hivyo mnagongewa nje kwa sababu dem anataka pia yeye akugift, si ndio? Na sasa juu maybe yeye hayuko stable vile ati ako na doza zenye anaweza kuspoil nazo, unapata huyo dem ana like maybe anakuwa na boy mwingine wa kando mwenye atakuwa anaomba do.
Ndio.
Kimuomba do anakuja anakuspoil na kubuyia gift.
Zinakam kwako.
At the end of the day unagonge.
Unakuongea. Sasa
Sasa shida ni wewe, shida ya kugongewa ni wewe ama ni
by the way, hadi hiyo kitu inakuja hapa, shida ni mimi.
wewe ama ni dem?
Ndio maana hadi mimi siwezi taka kugiftiwa leo.
Na bado acha hiyo story hadi kwa sababu like Mungu zaniuliza maboys wengi sisi si ati tunataka like gift like kila masaa, unacheki.
Eh.
Si kitu tunataka, yes, tuta provide hiyo kitu yote, lakini kitu tunataka ni like energy yenye mimi na put pia i put in hadi kani another way, like ni feel
Ya table ya kwa table.
ni feel nataka pia afanye ni feel fit, unacheki, na energy like it's like mimi ndio natoa energy mingi, like ita feel one sided.
Eh.
Na personally mimi sipendi kitu one sided, mimi naweza jitoa tu, unacheki, like ni kana prove ni kama ni peri, unacheki, alafu mimi nimempia like gifts nimespend kwake, hiyo ndio my take.
Haifai kuwa hivyo.
Hiyo ndo your take. So anyway, mi naweza tu advocate as in tukue tu wewe ikue okay, yes ikue 50-50, but isikuwe 50-50 as in ikue both, kila mtu ana spoil mwingine, but percentage ya boy wacha ikue tu big. Wacha tu dem umpe tu trolls tudogo tudogo, sorry, akusurprise hii kidogo kidogo. Sasa nikunywe tu maji maybe ndio inasababisha hiyo hivyo.
Ulikuwa karibu kumeza ulimi.
Huanga very bad. So like mi venye naweza sema juu hapo hivyo si tuko ndume pekee. So juu tuko ndume pekee, venye naweza sema ni maybe viewers juu ni men na ladies. Watuambie aje Is it the man that is supposed to spoil the girl? Is it the girl that is supposed to spoil the man? Or is it a for both, as in ni Mutual ku spoil one another maybe during Valentine?
Mutual.
Juu Valentine actually ni kushow love. So thank you for your time. We go by the name @the_caretaker. Usisahau ku like, subscribe, share and comment. Thank you so much.